Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imempendeza nitoke Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuja huku TAMISEMI. Nikiwa kule nilikuwa nakuja naomba Profesa Shemdoe, Mheshimiwa Waziri, jamani tushirikiane kufua UMITASHUMITA UMISETA. Jamani tunatamani halmashauri zote nchini tuangalie kujenga miundombinu ya michezo, angalau uwanja standard kila wilaya. Jamani tuanzishe sports academies. Sasa Mheshimiwa Rais wetu amenileta huku, ile ya jamani naitoa, nitakuwa naagiza tushirikiane, haya yatekelezwe, kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeahidi kutengeneza fursa za ajira kwa kutambua vipaji kwenye sanaa na michezo, na serikali hii ni moja. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa Rais kunitoa kule kunileta huku kutaongeza kasi ya mageuzi ya michezo hapa nchini. Kwa hiyo Katibu Mkuu, hiyo ya kukaa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na bahati nzuri tuko kwenye budget cycle discussions. Hebu muangalie yale maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana, tuanze kwenye hii budget itakayoanza. Ndugu viongozi, kwa maelekezo hayo naomba nitumie wasaa huu kuwataka viongozi wa mikoa, halmashauri, kata, vijiji na wamiliki wa shule kuhakikisha wanasimamia kikamilifu utekelezaji wa sera, sheria, miongozo na maelekezo yote ya serikali ili kuwe na ufundishaji na ujifunzaji wenye tija. Niwaase pia kutumia kitabu cha majumuisho ya nyaraka na miongozo ya elimu toleo namba 1 la Oktoba mwaka 2021 kilichotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kama rejea katika utekelezaji wa elimu msingi. Ndugu viongozi, wakati shule za msingi na sekondari zinatarajiwa kufunguliwa tarehe 17 Januari mwaka 2022, kumeanza kutokea malalamiko toka kwa wananchi kuhusu kutozwa michango mbalimbali bila kufuata utaratibu, wanafunzi kupelekwa kuandikishwa shule na kisha kuambiwa shule zimejaa, au wazazi kuwapeleka shule wanafunzi na kukuta shule haina mwalimu anayetakiwa kuwaandikisha shule, kwa maana wanakuta shule zimefungwa. Changamoto hizi zimekuwa zikileta usumbufu kwa wazazi na wanafunzi pamoja na kuleta usumbufu usio wa lazima kwa wananchi. Vikwazo na kero hizi zimefifisha kwa kiasi kikubwa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza na elimu ya awali. Nachukua nafasi hii kuwaelekeza viongozi wa mikoa, halmashauri na shule kuhakikisha yafuatayo yanatekelezwa. Kwanza, hakuna mwanafunzi wa elimu ya awali darasa la kwanza au kidato cha kwanza anayetozwa mchango wowote kama sharti la mwanafunzi kujiandikisha. Pili, kila shule kuwepo na mwalimu mmoja kwa ajili ya kuandikisha watoto katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo likizo. Tatu, viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuhakikisha wanasimamia utekelezaji wa mwongozo wa utoaji wa elimu msingi bila malipo. Mheshimiwa Rais ameongeza fedha zinazotolewa kila mwezi kwa ajili ya kugharamia elimu bila malipo kutoka shilingi bilioni 23 kwa mwezi hadi kufikia bilioni 26 kwa mwezi. Makofi kwa rais wetu Mama Samia. Rais wetu Mama Samia anataka kupitia elimu bila ada hakuna mtoto abaki nyuma kwa sababu ya kukosa uwezo kupata elimu ya msingi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa kuongeza fedha ambazo kila mwezi zinaenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kama mnavyoona tumetoka bilioni 23 sasa ni bilioni 26. Ni dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha hatumwachi mtoto nyuma katika kupata haki ya msingi ya kupata elimu. Nne, maafisa elimu wa kata kwa kushirikiana na watendaji wa kata, mitaa na vijiji wabainishe watoto wote wanaotakiwa kuandikishwa shule na wawasisitize wazazi ama walezi kufanya hivyo. Tano, Viongozi wote wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kufafanua utekelezaji wa waraka wa elimu msingi bila malipo kwa wazazi, jamii na wanafunzi. Kila kundi litimize wajibu wake ili watoto wote waandikishwe na kuendelea na masomo katika ngazi husika. Waraka huu umetaja majukumu ya serikali na majukumu ya mzazi ama mlezi. Kwa hiyo katusaidieni kutoa elimu, yapi majukumu ya serikali, yapi majukumu ya mzazi ama mlezi, ili kusiwe na mkanganyiko na sitofahamu, na wakati sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi hilo. Sita, kufanya zoezi la utambuzi wa watoto wenye mahitaji maalum ni swala endelevu hapa nchini. Mwaka 2018 na 2021 Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya ubainishaji wa watoto hao na kuandikisha shule. Hivyo ni vyema kufanya zoezi hili kila mwaka na kuwasilisha taarifa hiyo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kila ifikapo tarehe 31 Machi ya kila mwaka. Mikoa yote iimarishe na kutumia vituo vya uchunguzi, yani Education Service Resource Assessment Center, ili visaidie katika kubainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum na kushauri wapelekwe katika shule maalum, vitengo vya elimu maalum au shule jumuishi. Naomba pia katika hii kuwakumbusha wazazi na walezi na wadau mbalimbali wa elimu kuhakikisha wanafanya maandalizi muhimu ya watoto wao ili waweze kuanza masomo ifikapo tarehe 17 Januari mwaka huu 2022. Ndugu viongozi, kabla sijamaliza, napenda nizungumze suala la kuimarisha huduma kwa wateja wetu ikiwemo wananchi, wazazi, walezi na wanafunzi katika sehemu zetu tunazotoa huduma. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake akiwemo Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa wamekuwa wakisisitiza kila wakati kuhakikisha kuwa tunakuwa karibu na wananchi na tunatatua kero za wananchi kwa wakati na kwa weledi.